Na pia kuendelea kutuletea vifaa mbalimbali kwa ofisi zetu mbili hizi za takwimu kwa upande wa Tanzania bara na Zanzibar, na mwenzangu ataongea kidogo hapo. Na jambo kubwa la msingi sana ni kwamba watatupatia pia vishikwambi 10,000 ambavyo vitatumika kwenye sensa hii, kutumika kwenye kukusanya takwimu hizi za sensa. Na sio hiyo tu, wataendelea kutupa pia na kompyuta hizi za mpakato na hizi za desktop tunaziita, na wanategemea kuleta kama kompyuta 50 na kompyuta 50 na kompyuta za mpakato kama 30 hivi. Kwa hiyo kwa upande wa Korea Kusini, katika bara la Afrika, Tanzania ndio nchi ya kwanza, na nimesema ni nchi ya kwanza kwa ajili ya kutoa support, lakini nimewaomba kwamba katika bara la Afrika tunahitaji support kubwa sana, kwa sababu tunaona matumizi ya takwimu yanakuwa makubwa kwa sababu ya mipango mingi ya maendeleo ambayo ipo ndani ya bara la Afrika. Na ukiangalia ajenda ya Afrika ya mwaka 2063 tunahitaji takwimu nyingi sana. Kwa maana ya kwamba tunahitaji sasa kuwa na takwimu ambazo tunazipata kila siku na ziweze kupanga mipango ya maendeleo ya bara. Hii ndio slogan yetu katika bara la Afrika. Kwa hiyo wakimaliza hapa nchini, na kwa kuwa Tanzania tunakwenda nao mpaka mwaka 2024, wakimaliza nafikiri wataelekea South Africa. Lakini sana sana nitaongea nao zaidi waende kwenye zile nchi ambazo kama South Sudan, nchi kama Congo ambao wana zaidi ya miaka 20 na ngapi hawajafanya sensa ya watu na makazi. Kwa hiyo tunaposema Afrika yetu pamoja ni pamoja na kwamba tujue idadi ya watu wote walioko Afrika. Kwa hiyo hii ni collaboration ambayo katika mikutano yetu ya Afrika tunasema kuna umuhimu wa tunasema kufoster South South cooperation. Kama nchi hii inajua hili, nasaidia nchi ile nyingine, na kama nchi inajua tunakusaidiana hivyo. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho wametaka kuja kuona. Unajua kuna watu wana
Naitwa Mashab Khamis Omar, ni kaimu mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar. Nasi katika shughuli hii kama mlivyoona wenzetu kutoka Korea tumepata huo msaada, na ni project ambayo itakuwa kwa miaka 3 kwa upande wa kujenga uwezo kiutaalamu na kitaaluma pamoja na kwa vifaa ambavyo vitatusaidia katika kazi zetu za kawaida za kusanya takwimu pamoja na hasa katika hizi zoezi letu kuu ambalo linatukabili hapo mwezi wa 8 kwa miezi miwili inayokuja. Kwa hiyo nao wenyewe pia walitaka kwanza ile kama uthibitisho kweli sisi Tanzania tuko tayari katika hili zoezi. Kwa hiyo ndio tukaambia sisi sasa hivi tuko katika ratiba yetu na sasa hivi tuna mafunzo haya ngazi ya taifa ambayo yanafanyika hapa. Kwa hiyo ndio nao wangependa waje hapa washuhudie na wameona. Kwa sababu hii function tungeweza kufanya popote, Dar es Salaam, Dodoma, Zanzibar, lakini wakaona waje hapa ili kwamba ile kupata uthabiti kwamba kweli na sisi tumeshakuwa tayari katika kutekeleza ili zoezi letu kuu la sensa, na wamefurahi sana kuona namna wanafunzi wanavyopokea mafunzo hapa siku ya leo.
Zanzibar gani kwanza sensa?
Na Zanzibar kama alivyoeleza mtakwimu, hii ni zoezi ni la Tanzania. Ni Tanzania nzima na tunafanya kazi kwa pamoja baina ya ofisi ya takwimu ya taifa na ofisi ya mtakwimu mkuu wa Zanzibar, makamisa na kote. Kwa hiyo utayari pia kwa Zanzibar pia nao wanasubiri siku ifike ili na wao wawe tayari kuhesabiwa, na bado tunatoa pia tunawaambia pia kwamba wawe tayari kuhesabiwa na wajitahidi kuweka kumbukumbu za watu wote ambao watalala, na hii kwa Tanzania nzima, sio tu kwa Zanzibar, kwamba wajitahidi kuweka kumbukumbu kwa ile siku ya tarehe ya Agosti 23, watu wote ambao watalala katika kaya tuwe na taarifa zao muhimu na za msingi, ili kama kwa sababu kama zoezi letu ni tarehe 23 ni siku ya kuanza, lakini linaweza likaenda mpaka siku 4 5. Kwa hiyo kaya inaweza kafikiwa siku ya 5 baada ya tarehe 23.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dari Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dari Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon
TV. Nasema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.